So probably hii entry ni entry ambayo imechukuliwa na 90 to 80% of professional traders duniani. I hope traders mtakuwa mmechukua. Hebu kama umechukua hii entry ya kusell Ijumaa hii, hebu comment hapo chini, comment down below. Lakini I hope kwamba traders wote ambao mnajielewa, traders ambao mnajua mnafanya nini sokoni, hii entry ya kusell hapa mliona sokoni and you took it. Achana hii entry huku, hii ibidi kidogo iwe advanced trader kama mimi, so aziweze kuchukua hii entry. Lakini hii ilikuwa ni entry ambayo iko naked, siwezi kusema kwa Kiswahili kwa sababu italaziwa, lakini ilikuwa ni entry ambayo iko wazi, it was open entry. So yeah, so mi pia nilichukua hii entry kwenye account yangu ya prop firm and I got like 2% up. Nitaweka screenshot hapo. And hii hapa ilikuwa ni entry, ilikuwa ni area of liquidity. Hapo tukapata confirmation yetu area type 3, tukapata zetu hapo juu. Stop loss ilibidi ni pale juu hapa kwenye hii area of liquidity, kwa sababu ukiweka tight stop loss sana kwa market condition ya sasa hivi, you're cooked, you're planning to be cooked. So make sure stop loss zako unaweka kwenye area of liquidity kwa juu na sio kwenye entry confirmation. Make sure bora hata upate risk reward ndogo, lakini uwe kwenye safe, uwe na win rate zaidi ya kuwin kuliko kuwa kwenye kujibana kwenye risk reward ambayo hivyo. Na hope traders professional mnaelewa kama mimi. By the way, wale ambao wanahitaji kujifunza knowledge ya kutrade, make sure you learn from your fellow relatable. Yani mimi nazingatia vitu relatable, waga sifichi fichi vitu, yani mimi niko mwazi, so make sure you hit my DM and tunaweza tukaorganize kitu, lakini make sure sio free. Yeah, so hivyo. And this one is what I got in Friday. Ilikuwa ni entry ya kusell, lakini pia kwa sisi ambao kidogo tume advance, hii entry tuliona hapa ilikuwa ni Thursday, I think it's Friday, yeah. Entry tuliona hapa, confirmation zetu zilikuwa kwenye 3 minutes huku. Oh, sorry, sorry. Yeah, ilikuwa hapo and we took this entry. It was a nice 1 to 4. Tuchukua hii entry hapo. It was a nice 1 to 4. So yeah, and nyingine ilikuwa ni ya kubuy, probably tulibuy, I mean tulisell kwa uangalifu mpaka kwenye hii hapa nani, hii area of FTA. FTA na professional traders walikuwa wanaelewa FTA ni hii hapa zone ambayo price ikifika inabidi entry 8% uzifunge kwa sababu price inaweza kugeuka, na kweli iligeuka, lakini si tuli expect kwamba entry ita sell mpaka kule chini, mpaka hapa chini, ambapo probably ninge hold ningekuwa nimepass phase 1, lakini yeah, nikachukua partials pale kwa sababu ilikuwa haiaminiki hizi area of FTA. FTA ni very strong and I closed some orders. So that's how I traded. Hapa pia tulikuwa na confirmation kwenye 5 minutes area and that's how I called this move. Lakini hii entry kwa bahati mbaya sana sikuichukua kwa sababu nilikuwa off the market, siwezi nikakaa kwenye screen masaa 24, lakini nilijua kwamba ikifika hapa inaweza ika react and I just let it and nikaendelea mambo mengine. So this is Kasy Dollar, the boy, the pro in making, the legend, and hope umejifunza kitu. Make sure una follow, una like, una share and see you next time. By the way, feel free pia kama una swali lolote kuniuliza hapo chini kwenye comment, I'll be there to answer, and wote wenye shida mbalimbali, just hit my DM and we'll sort things out. Bye.